Na issue sio kwenda, anaweza akabahatisha akafuruku akaenda nusu finali. Kwa mfano kama jana angeweza kuingia nusu finali, si kafungwa kwa penalti, sio?
Mm.
Angeweza kuingia nusu finali na akaingia finali. Je, msimu unaokuja? Msimu unaokuja. Kwa hiyo issue sio kuingia nusu finali, unaweza kutumia nguvu kubwa na resources nyingi ukaingia. Je, ukishaingia ni eneo lako la kudumu? Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Simba wapo kwenye right track. Cha muhimu ni kuendelea kutengeneza mifumo na kuamini hali waliokuwa nao sasa hivi na kutokuwa na haraka na kutokutaka kuendesha klabu kwa pressure za mashabiki wanaotoka nje, wasiki kwenye mipango yao. Sio jambo la kulala na kuamka unafika kuchukua ubingwa wa CAF Champions League au CAF Confederation Cup. It's a process.
Okay, sasa ushauri wako ni nini kwa kile ambacho ulichojifunza kutoka kwa Simba na michuano ya Afrika kwa ujumla, kwa sababu hatumzungumzii Simba tu hapa peke yake. Msimu ujao tunawakilishi timu nne. Nini ushauri wako kwa hizi timu nne, Simba na wengine watatu? Mwakani sio mbali, msimu ujao sio mbali.
Cha kwanza kabisa ni kushiriki kwa uhakika kwa nchi. Unajua nilichokuwa nakizungumzia kwa Simba ndo kinarudi pia kwa wengine. Umeelewa kwamba Simba akiweza kumanage kufika kwenye hizo hatua comfortably, manake na wengine pia watakuwa hivyo. Ahli, angalia Ahli na Zamalek, si ndio?
Mm.
Kucheza CAF Champions League wao sio issue. Pyramids anacheza Confederation kila siku. Ukienda Morocco, Raja Casablanca na Wydad wanacheza nafasi mbili. Morocco Rabat na Berkane wanacheza Confederation. Na sio tu wanashiriki, wanakwenda kushindana. Berkane ni bingwa wa Confederation. Leo hii amefika nusu finali tena. Kwa hiyo hajabahatisha. Ndio anachokwambia Alex kwamba huyo amechukua ubingwa na kwenda huku tena msimu unaokuja.
Mm.
Sio jambo la kubahatisha alivyochukua ubingwa. Kwa hiyo na sisi na timu zetu zingine lazima tuwaze tunafanyaje kuboresha mpira wa nchi kwa ujumla katika level hizo, kwamba timu zote ziwe na level ya kushindana inayolingana, na wakienda kushindana na opponent kutoka mataifa mengine, basi waonekane level yao ni ya juu. Kuingia kwenye makundi, kuingia kwenye knockout stage ni ubora unaotokana na vitu vingi, kuanzia kwenye uongozi, namna tunavyo operate. Kwa mfano ukiangalia mambo yetu ni ya nyuma. Kwa mfano mimi nilikuwa naangalia kwa mfano sisemi kwa ubaya press conference ya leo aliyofanya Haji, si ndio?
Mm.
Design ya press kama zile yani huwezi, there is no way una expect maajabu makubwa. Yani sio vitu vya sio mambo yale, yani umeelewa?
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo lazima tukubali tu operate kama ambavyo watu wengine wana operate. Umeelewa? Tuache propaganda, tuache siasa. Let's focus na vitu ambavyo vinafanya vinatakiwa kuendesha mpira wetu katika mazingira ya kiweledi. Mimi naamini tutafika huko, lakini tukiendelea na hizi propaganda za Simba na Yanga hizi na sisi kama wadau tukazama huko na watu ambao ni stakeholders muhimu wakazama huko, tunapiga mark time, lakini